Huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa DSS TV, karibu. Leo DSS TV tumekutana na kiongozi hapa wa michezo na atajitambulisha yeye ni nani na anahujumu ngazi gani. Karibu kiongozi.
Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Bashiri Chale Sanga, ni mkazi wa Tunduma. Vile vile labda nashukuru sana kwa kuliona hili, na vile vile najua kabisa asilimia kubwa nyinyi ni chachu kubwa, na vile vile mmekuwa taarifa nyingi zinafika kwa muda mwafaka, na vile vile nawafahamu kazi yenu, mnafanya kazi kiweledi na mnafanya kazi kwa kujitambua, na asilimia kubwa niweza kuelimisha watu kitu gani kinaendelea.
Asante kiongozi, unaweza kutuambia wewe umechaguliwa ngazi gani katika uchaguzi wa timu ambao ulikuwa ukiendelea?
Mimi kwa kweli bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo tulikuwa tunafanya uchaguzi pale ndani ya Iklasi Tunduma. Kwa mimi nimebahatika kupata nafasi ya kuwa afisa habari mkoa wa Songwe.
Asante kiongozi. Wewe kama afisa habari unaweza kutuambia ni habari zinawafikiaje wadau wa michezo wanaokuwa wanashabikia klabu ya Yanga?
Kwa kweli labda mimi kwamba mara nyingi sana washabiki wamekuwa wakilalamika kwamba muda mwingine timu haina hamasa, muda mwingine washabiki waendi uwanjani. Mimi ningeomba tu washabiki wajitambue. Swala la kwenda uwanjani ni wao wao kujitambua na vile vile kujituma na kutambua nini maana nini ya ushabiki. Lakini kwamba kuna mtu anaweza katoka nyumbani aje kufuata nyumbani anakuambia twende uwanjani ni kitu ambacho kiwezekani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitabaki kuwahamasisha na vile vile tutashikamana na pale ambapo tutakwenda pamoja. Kwenye utofauti basi naomba tushauriane.
Young Africans ambao ni mashabiki wategemee nini na watarajie nini kuanzia msimu huu ambao wewe unakuwa kiongozi na unaanza kuwaongoza katika klabu yao?
Nashukuru sana. Labda kwa upande wangu mashabiki au wanachama nipende kuwashukuru kwa kuweza kuniamini na hii nafasi sitawaangusha. Vile vile labda kwamba kwa kweli tumepitia katika mazingira magumu. Saizi tupo kwenye harakati ya kujenga timu. Na kama tupo kwenye harakati ya kujenga timu ni vizuri zaidi mshabiki ukawa na nini kidogo na utulivu, ili tujue kocha anafanya nini, anatengeneza kitu gani. Lakini sisi tukitaka tuingilie falsafa ya kocha sidhani kama tutafika mbali, ila kikubwa zaidi washabiki tushikamane, tuwe na umoja, tutafika mbali. Ila hiyo kazi ya kwamba sio kocha afai, sio mara nini nini, hii tuachane, tumwachie kocha afanye mambo yake.
Asante. Kuna baadhi ya michezo na fursa huwa zinaibuka katikati ya mkoa wa Songwe, ikiwepo mashindano mbalimbali ambayo yanahitaji huenda washindani au mashabiki wa Yanga pamoja na wa Simba wanatokea wana michuano inayotokea ndani ya mkoa. Unawashauri nini wale mashabiki wa timu yenu?
Mimi kwa ujumla najua kabisa hii ni fursa, na hii fursa imetujia wana Songwe. Kwa hiyo kama imekuja hii fursa ni vizuri zaidi tukaitumia vizuri. Hii nafasi niliyopewa nitajitahidi kuhamasisha vijana wajiunge pamoja, na vile vile kama vijana kuna asilimia kubwa sawa, najua kabisa kuna timu nyingi sana hapa Tunduma na vijana wengi sana wanapenda kushiriki michezo lakini hawajapata hiyo fursa. Najua kabisa wadau wapo, na kama wadau wapo, sisi tutajitahidi namna ya kuhamasisha watu wajitokeze, wadhamini timu ili vijana waendelee kuwekeza kwenye upande wa mpira.
Asante. Kwa upande wa ndondo, watu wengi wanadhani kwamba ni kwa upande wa wanaume tu, lakini wapo wanawake mashabiki na wanaopenda kushiriki katika michuano hii ya Ndondo Cup na michuano mingine ya mpira wa miguu. Unawashauri nini?
Mimi ningeomba kama nilivyosema awali ya kwamba ninaombeni, hizo fursa zipo. Mtu unavyojitokeza ndio unavyopata fursa, lakini kama umebaki nyumbani tu ukasema jamani, mimi bwana sina fursa au sina kazi au siwezi mchezo moja mbili tatu, ni vizuri zaidi ukajitokeza, sisi tuone kibeji chako, na tukiona kibeji chako basi tutakuwezesha.
Kuna mipango yoyote ya kuanzisha timu ya wanawake ya Yanga mkoa wa Songwe?
Sisi bwana, asilimia kubwa kama tulivyosema awali ya kwamba hivi hizi fursa zote zipo pande zote mbili, kwa upande wanaume na upande wa wanawake. Hizi fursa tunaomba wakina mama, wakina dada wajitokeze, kwa sababu wadhamini watakuwepo, na kama wadhamini watakuwepo, na sisi kama afisa habari tutajitahidi sana kueneza hizi taarifa na vile vile kuhamasisha wanawake waweze kushiriki michuano, waweze kushiriki mashindano. Ili kwa sababu ya nini? Ni kwamba tunajua kabisa asilimia kubwa inatia chachu ndani ya michuano.
Nyinyi kama Young Africans tunajua sasa ndio mnaopeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya klabu bingwa. Matarajio yenu ni nini hasa?
Yaani hapa dadangu, hapo ndio umefika penyewe. Ukisikia Yanga, Yanga ndio kimataifa. Na Yanga ndio sisi. Yanga ndio wananchi. Na sisi Yanga siku zote kama tulivyoongea kwamba hatujawahi mwangusha mtu. Kikubwa mashabiki wawe na imani na timu yao. Na vile vile malengo yetu asilimia kubwa tunataka tucheze nusu fainali. Na tunajua kocha, tuna imani bado na kocha, japokuwa kidogo mashabiki wamekuwa hawana imani sana na kocha. Muda mwingine hawana imani sana na wachezaji. Lakini tunajua kabisa jamani, tunaamini, waamini wachezaji, muamini kocha. Kocha tunajua tuna imani naye, alikotutoa ni kwenye mazingira magumu. Na vile vile tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Sasa tusikatishane tamaa wakati tayari matunda yanaonekana. Kwa hiyo mimi ningeliomba kabisa kwamba hili liko vizuri wala halina mjadala.
Asante. Pia kuna matokeo yanakubalika. Mechi ni matokeo na asiyekubali kushinda sio mshindani. Mara nyingi watu wakiona timu imefeli wanakuwa wanamlalamikia kocha na hata timu nyingine hupelekea kocha kufukuzwa kazi. Hili likoje kwa upande wenu kwamba makosa yanakuwa na kocha au ni mashabiki?
Sisi bwana, kwa upande wetu tuna asilimia kubwa wanayetuchanganya au wanayetugombanisha ni upande wa pili. Au upande wa Msimbazi kidogo issue kutolewa na Songo tayari wameleta kuleta mtofaruku, lakini sisi wana Yanga tuna ushirikiano wa kutosha, tuna umoja wa kutosha, na vile vile tunajua kabisa tunachokifanya, na vile vile tunajua kabisa timu imetokea katika mazingira magumu na saizi inakuja neema. Kwa hiyo najua kabisa wanachama wajiandae kufurahi na kushangilia kwa sababu tuna uhakika tunakoelekea ni sehemu gani.
Mtazamaji, kama alivyosema mwanzo, ni afisa habari wa klabu ya Young Africans wilaya ya Momba, na tunajua kulikuwa na uchaguzi na walikuwepo wapinzani wako.
Ndio.
Unaliongeleaje swala la ushirikiano na wapinzani wengine ambao ni wanatimu pia wa Yanga?
Kwa kweli mimi natambua kabisa siku zote mnapokuwa mnagombania zaidi ya watu watatu pale tunatafuta mtu huyu mmoja. Kwa hiyo natambua kabisa kwamba wanachama, wadau, haki yao wameitendea haki, na mtu aliyempa afisa habari hawajakosea hata kidogo. Kwa hiyo natambua kabisa kwamba nitawaletea kile wanachohitaji na kitakuja kwa muda mwafaka.
Asante. Pia tumesikia kuna uchaguzi mkuu unaendelea ambao sio wa wilaya tu, ni wa mkoa zaidi. Unazungumziaje kuhusu hili?
Kwa hilo mimi mwenyewe ni mjumbe wa hamasa kwa ule mkoa wa nani, ule uchaguzi wa mkoa wa Songwe, ni mjumbe wa kamati ya husika na najua kabisa nitakuwepo, na vile vile tumeshapanga utaratibu namna uchaguzi mkuu utakavyokuwa, ila natambua kabisa kwamba ninaombeni wadau, wanachama, tukachague wale viongozi wanayetufaa. Tusiangaliane sura, tusiangaliane undugu, tuangalie kiongozi ambaye tunajua kabisa atatuongoza mahali tunapoelekea. Lakini tukienda kwamba huyu mtoto wa mjomba, huyu ni jamaa yangu, huyu ni rafiki yangu, hatutafika. Kikubwa zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufike siku hiyo ya tarehe 8, tufanye uchaguzi, tupate kiongozi wa mkoa.
Wapinzani wameondoka katika mashindano ya kimataifa, wewe unawahakikishia nini wana klabu ya Yanga? Na hii inaonekana ni nuru mpya kwa klabu yenu.
Nashukuru sana mwandishi wa habari kwa hilo, najua kabisa wala hujakosea.
Ni kwamba sisi mpaka saa hizi tunaendelea kwenye mashindano ya kimataifa na wenzetu wameondolewa, na kuondolewa kwao ni ishu ya uhakika, ni kwamba wao walipata sare ugenini, huku wanashangilia kwamba nyumbani wakija wale Songwe wanatolewa, na kule Yanga tukawa tumeenda sisi ugenini tukawa tumeshinda. Sasa ule uhakika kwamba wenzetu kwamba tayari kwa sababu Yanga ameshinda ugenini na sisi tunaweka kufanya ni kushinda nyumbani. Kwa hiyo asilimia kubwa waliingia ndani na matokeo. Sasa kitu kama hicho ni vizuri zaidi kujipanga nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sasa wenzetu ingana walijipanga tayari nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
Asante sana mtazamaji, kama unavyoona mambo ni moto kweli kweli, na kiongozi amejaribu kuelezea kila kitu. Hivyo mashabiki wa Yanga tunawatakia kila la heri katika michuano hii na tunaamini Mungu awasaidie, mtashinda. Asanteni. Ulikuwa nami mtangazaji wako Vare Sanga, nyuma ya kamera niko na Rukia Mwariobe na Sadiki Sanga. Asante.